Sisi hatushindwi kazi, tunashindwa? Hakuna afisa wa jeshi, hakuna askari wa jeshi, hata watumishi wa wizara ambao ni raia wamewahi kushindwa.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, Mbunge, tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2025 ameongoza maafisa askari na watumishi wa umma katika zoezi la upandaji miti katika eneo la makao makuu ya Ulinzi wa Taifa Kikombo pamoja na Chinangali 2 nje kidogo ya jiji la Dodoma. Mara baada ya zoezi hilo, Mheshimiwa Waziri akazungumza.
Nawashukuru sana kwanza kwa kuja kujumuika na sisi asubuhi hii ya leo katika zoezi letu hili la upandaji miti, ikiwa na sisi tunajumuika na siku ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kupanda miti. Kama mnavyofahamu, mwezi wa kwanza wa kila mwaka huwa ni mwezi wa kupanda miti, na hususan tarehe 27 ambayo ni siku yake ya kuzaliwa, na tunamtakia happy birthday ingawaje imepita. Na sisi hatukuweza kwa tarehe 27, lakini kwa sababu bado tumeweza kuwa ndani ya mwezi huu, kama Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa hatuko nyuma, tumeendelea na zoezi hili. Hapa tulipo ni makao makuu ya ulinzi, na katika makao makuu ya ulinzi tumeweka maeneo mahususi ya kupanda miti, na hii ikiwa ni sehemu pia ya azma ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kufanya Dodoma kuwa kijani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea tumekwisha panda miti 16,000 na kwa mwaka huu tumepanda miti 4,000. Kwa hiyo tulianza zoezi hili mwaka 2022. Kwa hiyo ndani ya hii miaka 3 tumepanda miti 16,000. Kama mtakumbuka mwaka jana wakati tukipanda miti kule JKT, nilisema kupanda ni kitu kimoja, lakini kitu muhimu sana ni kutunza hii miti tunayoipanda. Kwa hiyo sisi hapa kama mtakavyoona mkitembelea, mtaona miti yetu yote tunaitunza na yote inaendelea kukua vizuri. Kwa hiyo niendelee kutoa hamasa kwa Watanzania wote kuendelea kupanda miti na kutunza mazingira, na kwa sisi Dodoma, kwa ukame wa Dodoma, kuhakikisha pia tunaifanya Dodoma inakuwa kijani, tunatunza mazingira, lakini ile miti tunayoipanda tusipande tu siku hiyo na kuondoka. Tukishapanda tuhakikishe tunaendelea kuitunza na inaendelea kukua. Wakati tumeshirikiana pia na TFS na ambao wamekuwa wakitusaidia kutupa miti, tunawashukuru sana. Na wao walisema tusiwape miti alafu miti hii inaenda tu kuwekwa na inaishia hapo, na wamekuwa wakitoa msisitizo huu. Kwa hiyo na mimi niendelee kuhamasisha tuendelee kupanda na kuitunza ile miti inayoipanda kwa faida ya sasa hivi na vizazi vijavyo. Mabadiliko ya tabia nchi hayakwepeki, na moja ya njia ya kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi ni kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira, ikiwa ni pamoja na kupanda miti. Miti yetu ni mchanganyiko, kuna miti ya kivuli, kuna miti ya matunda na miti ya kivuli ya aina mbalimbali. Kwa hiyo miti yetu ni mchanganyiko. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta miti ambayo inaendana na hali ya Dodoma, lakini pia tunaweka miti ambayo pia baadaye itakuwa na faida kwa vikosi vyetu na sisi wenyewe.
Mara baada ya kuhitimisha zoezi la upandaji miti makao makuu ya Ulinzi wa Taifa, msafara wa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ulielekea ulipo mradi wa viwanja vya watumishi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Chinangali 2.
Tulikuwa wote muda mchache uliopita tukipanda miti kule makao makuu ya ulinzi, na sasa tuko wote hapa tunapanda miti tukiendeleza zoezi la kupanda miti, lakini pia tunahitimisha utaratibu wa huu mradi ambao mmeuelezea. Kwa hiyo ni wameuelezea. Nianze tu kwa kutoa shukrani sana kwa timu nzima ambayo imefanya kazi. Kazi hii haikuwa rahisi hata kidogo, na kukamilisha kazi hii ndani ya miezi hiyo ngapi? Mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 12 ni miezi mingapi? Minane. Minane ni kitu cha kujivunia sana. Naomba tuwapigie makofi kwanza. Kamishna alipokuja kwangu na kunielezea huwa anakumbuka mpaka leo. Nilimwambia ni wazo zuri, Lakini miradi ya namna hii mara nyingi huishia njiani. Kwa hiyo tujitahidi tusiishie njiani. Na akasema waziri, hatuishii njiani, na kweli hamkuishia njiani, nawapongeza sana. Lakini yote hii ni katika ubunifu. Najua katika kila mahali watu lazima wawe wabunifu, na ubunifu unasisitizwa sana, lakini pia kuwaona maono ya kiongozi wenu yanakwenda namna gani. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawajali watumishi wake. Kwa hiyo katika kutafsiri maono haya, wizara ilikuja na ubunifu kwamba sasa tutakuwa na makao makuu ya ulinzi huku huku Kikombo. Hapa ni Chinangali lakini bado ni Kikombo. Umbali wa kutoka mjini mpaka watumishi waende kazini pana umbali kidogo. Tufanye nini? Tuwawekee watumishi wetu mazingira wezeshi. Kwa hiyo ikaonekana kupata eneo huku, na kazi kubwa imefanyika ya kufanya mazungumzo, yote yamefanywa na timu mpaka kukamilisha mazungumzo. Hatua ya kwanza kupima viwanja haikuwa kazi rahisi, kuwahamasisha watumishi wenyewe wanunue viwanja haikuwa kazi rahisi, lakini niwashukuru sana watumishi wote kwa kuitikia wito huu. Dimandi ikawa kubwa kuliko hata ilivyotarajiwa, ndio maana mmesikia ikabidi eneo liongezwe. Kwa hiyo ushirikiano, kitu kingine ambacho tunajifunza katika tukio hili au katika shughuli hii ni ubunifu, lakini pia na ushirikiano na umoja. Kwa sababu ungeweza kuwa na ubunifu, ungeweza kwa watumishi, watumishi wangesema sisi hatuko tayari. Lakini pesa yote iliyofanya kazi hii ni pesa inayotokana na watumishi wenyewe kuwa tayari kuchukua hivi viwanja. Kwa hiyo kwa kuchukua hiyo hela, hela hiyo ndio imefanya kazi yote hii, ikawezesha kulipa compensation kwa tulikonunua, ikawezesha kupima, ikawezesha mpaka wanasema wakabaki na hela na kufanya hizo shughuli nyingine. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Sasa mmeeleza changamoto, kwa hiyo changamoto sisi tutazichukua pia kama viongozi wa wizara, tuone tunaweza kuzitatua namna gani, hususan kupata umeme, maji, angalau kuna kisima, lakini hayo matanki tu sio kazi kubwa. Hiyo mimi najitolea nitawapa hayo matanki ili maji watu waweze kupata maji angalau waanze kujenga, alafu tushughulike na umeme ili watu waweze kupata umeme waendelee kujenga. Isije ikawa sasa tu niliwapa changamoto kwamba isiwe tu ni cha kuanza na kuisha, mmejitahidi sasa tukaishia kwenye kushindwa watumishi kujenga. Tutajitahidi kama wizara kushirikiana na taasisi zingine za serikali tupate usaidizi tuweze kupata haya yanayohitajika ili sasa ujenzi uweze kuanza mara moja. Mmeona Kikombo kumekamilika. Kwa hiyo muda wote tutahamia makao makuu ya ulinzi. Kwa hiyo na nyinyi itabidi ni mjitahidi basi ile dhamira mliokuwa nao ya kuwa na makazi maeneo hayo ili kuweza kuleta tija katika utendaji kwa kutokuwa mbali na sehemu ya kazi. Kwa hiyo nawashukuru tena na niwathibitishie kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Niliendelea kupata taarifa za mara kwa mara, nawashukuru, ambazo na mimi ziliendelea kunitia moyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba katibu mkuu hayupo hapa, lakini pia nipende kutambua mchango wake mkubwa katika kazi hii na kuwezesha hamasa pia na kutoa ruhusa kwa kamati kukaa na kufanya kazi hii. Kwa hiyo naye tunatambua mchango wake na nyinyi wote. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru. Basi tukajitahidi sasa wote tujenge, si ndio jamani? Pamoja na kwamba bado kuna changamoto hivi vidogo vidogo tulivyo navyo, kuna sola, kuna maji haya, tujitahidi sasa tujenge. Ni wakati natembea nimeona wengine mmeweka misingi, wengine mmeweka matofali, wengine mmeweka matanki na kadhalika na kadhalika. Basi hao walioanza tunawashukuru, tunawapigia makofi, na wale wengine wote basi na sisi tujitahidi ili tukirudi hapa baada ya miezi miwili tukute hali tofauti kabisa, si ndio jamani? Sisi hatushindwi kazi, tunashindwa? Hakuna afisa wa jeshi, hakuna askari wa jeshi, hata watumishi wa wizara ambao ni raia wamewahi kushindwa. Haya, tukaendelee tukamilishe yale tunayoyatamani kuyaona. Asanteni.
Mheshimiwa Waziri, eneo hili kama nilivyosema awali una jumla ya viwanja 504, na katika viwanja 504 imejumuisha maeneo ya shule ambayo kama ilivyosemwa kwenye utangulizi, kuna maeneo ya wazi. Eneo hili lina takriban viwanja 4 ambavyo ni vya wazi ambavyo vitatumika kwa ajili ya matumizi Ya jamii. Ukubwa wa square mita ekari 244 kutoka mwanzo ilikuwa 199, tukaja mahitaji yalivyokuwa makubwa tukafanya mahusiano tukaliongeza ikafika ekari hizo 244.
Asante.
Kwa majina naitwa Abdul Yasini, ni mtumishi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa wizara kwa kutupatia hivi viwanja. Of course ni hatua mzuri, na tunapenda kushukuru kamati ambayo ilishughulika na masuala mazima ya kutupatia hivi viwanja. Of course ni hatua ya kushukuriwa. Of course kutoka hapa mpaka Kikombo ni karibu sana kulinganisha na ambako tulikuwa tunakaa zamani. Kwa hiyo itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuturahisishia kutoka hapa kwenda kuwahi kazini.
Naam, mtazamaji wetu, asante kuendelea kutufuatilia. Kumbuka tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani. Website yetu ni www.modans.go.tz.